الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسترشده ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ومن يضلله الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصalihin وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والله ما خلق الإله ولا برى خلقا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه من لدنه فضلا عميما واختصه في المرسلين كريما ذا رأفة بالمؤمنين رحيما نادى العباد نداء حق صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni majlis nyingine tena katika mwendelezo wa majalis za kudarasishana mutuni na vitabu mbalimbali vya kielimu. Na leo kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu tuko na kitabu na pembezoni mwake kutakuwa na urjuza, kutakuwa na nadhm, maneno aliyoandika mwanachuoni wa hadith, mwanachuoni wa lugha, mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni ambao ni namba, ni ramz katika al-umma al-islamia, ulamau al-umma al-islamia, huwa ramz. Mwanachuoni huyu ameandika kitabu mwenyewe amekiita Waraqat, ni nyaraka chache tu, lakini baada ya mimi kukipitia, baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, nikakuta ni kitabu ambacho kimejawa na fawaid ndani yake. Kisha baadaye Muhammad al-Rihab akasimama kubadilisha yale aliyoyaandika huyu mwanachuoni kwa njia ya maelezo ya kawaida, yeye akabadilisha kupeleka katika mfumo wa abiyat ambazo ameziandika kwa bahr ya Rajaz. Kwa hiyo tuna faida mbili, wanachuoni wawili hawa, huyu katuwekea kwa mfumo wa nadhm urjuza, na huyu amewekea katika mfumo wa nini, wa nathr kitabu. Mwanachuoni huyu ni al-Imamu al-Lughawi al-Muhaddith Abu al-Husayn Ahmad ibn Muhammad Ahmad ibn Faris ibn Zakaria ibn Muhammad ibn Habib al-Qazwini al-ma'ruf bil-Razi, na ameandikwa kwa maelezo ambayo amemnukuu Ibn Rihab, Muhammad al-Rihab amemnukuu kwa jina la Ibn Faris, Ibn Faris rahimahullahu ta'ala, na amemfanyia maelezo, amenukuu maelezo, amesema waqad naqala al-Imamu az-Zarkashi fi al-Burhan fi ulum al-Quran جميع كتاب الأفراد بدون ذكر مقدمة الإمام ابن فارس مع تعليقات يسيرة واختلافات قليلة غير كثيرة في متن الكتاب وأتباعه بإضافات مهمة، واقتصرت في أرجوزة هذه على ما في كتاب الأفراد فحسب. Yani Ibn Faris kama tulivyo mwelezea jina lake ndio hilo, na al-Imam al-Sheikh yani ambaye amemnukuu Muhammad al-Rihab amemtaja kama Ibn Faris, lakini tarjama iliyoikuta kwa Siyar A'lam an-Nubala ya Imam al-Dhahab anasema ni maarufu kwa Ar-Razi. Al-Imam Ar-Razi ni katika mwanachuoni ambaye amefariki katika mji wa Ar-Rai katika mwezi wa Safar, yani mwezi wa pili mwaka wa 395 Hijria, mwaka 395 Hijria.
Qala al-Imam Ibn Faris rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Faris kitabu chake hiki kinaitwa Mufradat Ibn Faris, kama alivyokiita Muhammad Ali Rihab. Afrad, inaitwa Afraad ibn Faaris. Hizi Afraad ibn Faris katika kitabu hiki ndani yake Shekhe amejaribu au ametaja zile mufradat ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani kwa maana zaidi ya moja, yani na maana zaidi ya moja. Labda mfano ukisema neno fulani kutoka mfano neno buruji kwenye Qur'ani lina maana ngapi? Ukisikia neno buruji kwenye Qur'ani linakuwa lina maana ngapi? Na hii inakuwa inamsaidia mtu katika kufahamu Qur'ani, lakini vile vile inamfanyia wepesi katika kadhia ya tafsiri ya Qur'ani. Hiki ndio kitu ambacho ametaka tukukaribishia Ibn Faris rahimahullahu ta'ala tuweze kufikia huko, na amesema katika mukaddima wake, qad dhakartu fi kitabi Jami' at-Ta'wil, dhakartu fi kitabi Jami' at-Ta'wil ammata ma qalahu al-mufassiruna fi ma'ani al-Qur'ani wa tafsirihi mimma arju an yanfa'a Allahu azza wa jalla bihi. Nimetaja, Ibn Faris anasema, nimetaja katika kitabu kinachoitwa Jami'u at-Ta'wil, Jami'u at-Ta'wil, nimetaja jumla ya yale ambayo wameyasema wanachuoni wa tafsiri katika maana za Qur'ani na tafsiri zake, maana za Qur'ani na tafsiri za Qur'ani, mambo ambayo natarajia Allah subhanahu wa ta'ala awanufaishe watu kwa hayo ambayo nimeyataja kwenye hicho kitabu Jami'u at-Ta'wil. Ghaira anni uthabbitu fi hadhihi alwaraqat, lakini pamoja na kwamba nimetaja kule, mimi najaribu kuthibitisha, nitathibitisha, uthbitu au uthabbitu fi hadhihi alwaraqat, nitathibitisha katika hizi nyaraka chache, ameita warakati, afrada alfadhin, maneno machache, matamshi machache, neno moja moja, matamshi moja moja, jaat fi kitabillahi jalla thanauhu tasluhu lilmudhakara. Tataja baadhi ya maneno ambayo yamekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya yanafaa mtu kufanya mudhakara na kurejea, yanafaa mtu kujikumbusha maneno hayo katika hiki kitabu. Kwa mengi nimeyataja katika kitabu cha Jami'u Ta'wil, lakini hapa nimetaja baadhi ya maneno ambayo yanakuwa kama vile katika mlango wa mudhakara, watu wanafanyia nini mudhakara wao kwa wao. Akasema rahimahullahu ta'ala, famin dhalik, miongoni mwa hayo utakapojaribu kusoma hapa utajaribu kuona ile ladha iliyokuwepo katika hiki ambacho mtunzi rahimahullahu ta'ala amekikusudia, na mimi nitakusanya huku na huku ili kufupisha. Yani nitataja manthur ambayo ameandika Ibn Faris, kisha nitataja abiyat ambazo amezitaja Muhammad al-Rihab, ameziandika kutokana na haya ambayo ameandika Ibn Faris, ili tuweze kukusanya baina ya vitabu viwili kwa pamoja, na baadaye insha Allah tunanasihi ndugu zetu tulab kuweza kuhifadhi hii urjuza na kufahamu haya ambayo ameandika Ibn Faris rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullah, anna kulla ma fi kitabillahi min dhikri al-asaf fama'nahu al-huzn. Kila kilichokuja katika kitabu cha Allah kutaja asaf, ukiona neno asaf katika Qur'an, neno asaf basi maana yake ni huzn. Huzn. Neno asaf katika Qur'ani maana yake ni huzn. Nattafiq? Naam, nattafiq, maanahu alhuzn. Kaqawlihi ta'ala fi qissati Yaqub, kama vile kauli ya Allah alivyosema katika kisa cha Yaqub alayhi salam katika surati Yusuf. Qala Allah subhanahu wa ta'ala anhu, ya asafa ala Yusufa, ya asafa ala Yusufa, huzuni iliyoje, huzuni iliyoje nilokuwa nayo mimi juu ya Yusufu, yale ambayo yalikuwa yamemtokea Yusuf. Kwa hiyo ukisoma aya hii unaona imekuja neno asaf. Ibn Faris unakumbuka amesema kwamba asaf maana yake ni huzun. Naam, kwa maana yake ya asafa ala Yusufa, yani nahuzunika. Mzee Yaqub anamhuzunikia Yusuf, yale aliyomkuta Yusuf, kupotea kwake, kutokupatikana, ndugu zako amesema ameliwa na mbwa mwitu. Mzee anahuzunika, ya asafa ala Yusufa, huzuni ya Yusuf. Aya Yusuf, aya surati Yusuf 84. Sasa asaf zote zinamaanisha huzuni. Anasema illa qawluhu ta'ala, isipokuwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati Zukhruf aya 55, falamma asafuna, akimzungumzia Firauni sasa, falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, Falamma asafuna, naona asafuna yani asaf, usio tafsiri kwa maana pindi walipotuhuzunisha, la, falamma asafuna fa inna ma'nahu aghdabuna. Kwa hiyo asaf zote kwenye Qur'ani zina maana ya nini? Ya huzun, isipokuwa asaf iliyokuja kwenye surati Zukhruf 55 maana yake falamma asafuna ay falamma aghdabuna, pindi walipotughadhibisha. Kwa hiyo asaf ya Zukhruf inatofautiana na asaf iliyokuja katika surati Yusuf na asaf katika maneno mengine, katika maeneo mengine. Hiyo ndo maana ya afrad, kujua tofauti ya maneno yaliyokuja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna neno jingine limekuja katika surat A'raf, anasema wa amma qawluhu fi qissati Musa alayhi salam, amma kauli ya Allah katika kisa cha Musa aliposema ghadbana asifa, ghadbana asifa, Musa aliporejea kwa watu wake, ghadbana asifa, amekasirika, aliyekuwa ni asif. Nini asif maana yake ni nini? Kama katika surat A'raf, faqala Ibn Abbas radiyallahu anhuma ay mughtadhan, mughtadhan, akiwa na ghaidh, akiwa na hasira. Kwa hiyo ghadbana asifa, amekuwa na hasira na ameghadhibika. Kwa hiyo asifa iliyokuja pale kwa maana ya nini? Mughtadh, mughtadhan, akiwa amejawa na nini? Na hasira. Kwa hiyo kwa maeneo hayo mawili, ile asif haina maana ya nini? Haina maana ya huzuni. Anasema Muhammad Al-Rihab akiandika maneno haya katika hili neno la mwanzo. Neno la mwanzo ni asif. Kwa neno asif ameliandikia Ibn Muhammad Al-Rihab kwa kusema faslun fi siyaqi ma awradahu min al-afrad ghunaymatan lit-talibin al-amjad wa tuhfatan liman istafad. Al-asaf, akaandika neno la mwanzo ni al-asaf. Wal-asafu al-huznu siwa fi az-zukhrufi ay asafuna aghdabuna fa'rifi wa qawluhu ghadbana ba'dahu asif tafsiruha al-mughtadhu indahum ulif, yani indahum ulif kwa maana imezoeleka, mughtadhu kwa maana imezoeleka. Hilo ni neno la mwanzo ambalo ametaja Ibn Faris, kisha mukabala wake amelitaja Muhammad Al-Rihab katika urjuza ambayo ameita urjuza hiyo ni Ghunaimatal Muanis, kama mwenyewe anavyosema katika muqaddima, samaituha Ghunaimatal Muanisi dhamantuha al-afrada libni Farisi, dhamantuha al-afrada libni Farisi likawnihi fi babihi farida farumtu an uqarriba al-ba'ida. Amesema hii nadhmu yenyewe katika mlango wake iko pweke, kwa hiyo mimi nikakusudia kukaribisha zile maana zilizokuwa mbali katika kuandika urjuza hii ya afrad za Ibn Faris. Neno la pili anasema Ibn Faris rahimahullahu ta'ala, wa kullu ma fi alqur'ani min dhikri alburuji fa innaha alkawakibu, kila neno lililokuja katika Qur'ani likitaja buruji, kila neno buruji lililokuja kwenye Qur'ani maana yake ni nini? Alkawakibu, nyota. Kaqaulihi ta'ala was-samai dhati alburuji, na hapa kwa mbingu yenye buruji, yani yenye nyota. Usipate tabu, buruji ni nini? Hii imekaje? Ha? La, buruji maana yake pale ni nyota. Was-samai dhati alburuji, na hapa kwa nyota, kwa mbingu zenye nyota, alburuji. Illa allati fi surati an-nisa, isipokuwa neno buruj ambalo limekuja katika suratu an-nisa, Allah alivyosema ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, walau kuntum fi burujin mushayyada. Buruji hapa maana yake ni nini? Fa innaha alqusuru at-tiwalu almurtafi'atu alhasinatu. Buruj katika aya suratu an-nisa maana yake ni magorofa, makasri marefu yaliyonyanyuka ambayo yamewekwa na mangome, majumba makubwa. Allah anawaambia popote mtakapokuwa kifo kitawakuta, hata kama mkiwepo katika makasri yaliyozibika, yaliyokingika na ngome na kuta mbalimbali, lakini kifo kitawakuta huko huko mliko. Kwa hiyo buruj iliyokuja katika suratul Buruj sio buruj ambayo imekuja katika suratul Nisa. Wasamai dhatil buruj kwa maana anakusudia nyota, na ile iliyokuja katika suratul Nisa anakusudia nini? Anakusudia kusur, majumba ya kifahari na makasri. Na katika hili ameashiria Muhammad Al-Rihab rahimahullahu ta'ala kwa kusema al-buruj thumma al-buruj kulluha al-kawakibu Illa allati lada nisa ya talibu, buruji zote ni nyota isipokuwa ambayo ipo katika sura An-Nisa. Ya talibu, ewe mwanafunzi, ewe mwenye kutafuta maneno haya kujua maana yake. Fa innaha alqusur duna mamira, makusudio ya buruji kule kwenye suratu An-Nisa ni qusur, ni kasri, majumba makubwa, duna mamira, pasi na shaka yote, pasi na ubishi. Duna mamira, pasi na ushaka, pasi na shaka. Lada thamanin fawqa 70 tara au tura. Imekuja hiyo aya ya kutaja kwamba buruj ni qusur lada thamanin, yani mbele ya aya 78, yani lada thamanin fawqa 70 tura, mbele ya 8 juu ya 70, anakusudia aya ya 78 tura itaonekana huko, hiyo kalima inaonekana kwenye hiyo aya ya 78 suratul Nisa. Au tara, anakwambia wewe msomaji utaliona hilo neno katika aya ya 78 katika suratul Nisa. Hilo ni neno la pili. Neno la tatu anasema wama fil qur'ani min dhikri albarri walbahri, na neno lolote lilokuja katika Qur'ani likitaja aya yoyote iliyokuja katika Qur'ani ikitaja albar walbahr, albar walbahr, fa innahu yuradu bilbahri alma. Albahr katika Qur'ani inakusudiwa maji, hii bahari tunayojua sisi maji, almau alwasi'. Hiyo ndio definition ya nini ya bahr, almau alwasi', almiyah alwasi'a. Hiyo ndio definition, taarifu ya nini ya bahar, maji mapana. Wa bilbarri, na inakusudiwa bar, bara ni nini? At-turabu, at-turabu alyabis, at-turabu alyabis, mchanga uliokuwa mkavu. Maana yake anakusudia bara, anakusudia huku nchi kavu, nchi kavu. Kwenye Qur'ani ukisikia sehemu pametajwa bar, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri, ila al-barri, yani alipookoa kuwapeleka nchi kavu. Nchi kavu ndio inakusudiwa. Kila aya iliyotaja bar na bahar anakusudia ni nini? Baharini na nchi kavu. Ghairu wahidin, isipokuwa aya moja tu haimaanishi bahari majini na bara akakusudia nchi kavu. Wa hiya fi surat Ar-Rum, aya iliyokuja katika surat Ar-Rum 41, qauluhu subhanahu wa ta'ala, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri, umedhihiri ufisadi bara na pwani. Bara na pwani inatafsirika hivyo. Fa innahu bimaana albarriya wal-imran, makusudio ya bar hunaka, makusudio ya bar katika aya hii ni nini? Ni nchi kavu na majengo na zile sehemu ambazo watu wanaishi, ndio makusudio yake. Nchi kavu huko, nchi kavu na pwani. Yani tafsiri yake umedhihiri ufisadi bara na pwani, yani wakazi wanaoishi bara na wakazi wanaoishi pwani. Wale wakazi wanaoishi kando kando ya bahari ndio wanakusudiwa al-bahr, na bar wanakusudia baria, kule porini, nchi kavu, watu ambao wanaishi bara, maeneo ambayo sio ya miji, sio mjini, watu wanaishi huko kando. Naona inakusudiwa bar mjini, afwan, inakusudiwa al-bahr wakazi wa mijini, na albar inakusudiwa albarriya, watu wanaishi nje za miji. Au albar ni bara, wal albahr unakusudiwa nini? Pwani, coast, mwambao. Ndio maana ya hii aya inavyokusudia, haikusudii bahari kwa maana bahari. Lakini akasema Sheikh, waqala ba'dhu ulamaina, na wamesema baadhi ya wanachuoni wetu. Huyu Sheikh ni Maliki Ibn Faris, Maliki al-madhhab. Baadhi ulamaina min al-Malikiyya wamesema fil barri, yani dhahara al-fasadu fil barri, maksudi yake nini? Qatlu ibn Adam akhahu, ni Ibn Adam alivyomuua nani? Ndugu yake, kwenye kile kisa cha Qabil na Habil ambacho kimoja katika surat Al-Maida. Watlu alaihim naba ibnai Adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan, mpaka mwisho wa nini? Mwisho wa kisa. Kwa hiyo dhahara alfasadu fil barri, pale mtoto wa Adam alipomuua ndugu yake, ule ndio ufisadi uliodhihiri nchi kavu, bara. Wa fil bahri, na ule ufisadi uliodhihiri baharini ni akhdhu almaliki kulla safinatin ghasba, ni tabia ya yule mfalme kuchukua kila safina kwa kulipora, ghasban, kwa kulipora. Hii tunaipata katika surat Kahf, kisa cha Nabiullahi Musa wa Khidr, wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, Mbele yao hawa masikini kulikuwa na mfalme ambaye anachukua kila safina lililokuwa zuri kwa kulipora. Kwa hiyo ufisadi baharini ni ufisadi wa yule mfalme ambaye alikuwa anachukua majahazi kwa kuyapora. Hiyo ni kauli ya baadhi ya wanachuoni wa Malikia kama alivyosema Ibn Faris rahimahullahu ta'ala. Anasema Muhammad al-Rihab, albarru walbahru, anasema walbarru qul huwa at-turabu al-yabisu walbahru yani almaa ya muanisu, na bahari sema ni mchanga uliokuwa mkavu, afwan, na bara albarru qul huwa at-turabu al-yabisu ni mchanga uliokuwa mkavu, walbahru yani almaa ya muanisu, na bahari anakusudia maji. E muanis, ewe mwenye kuliwaza, muanis mwenye kuliwaza. Si walladhi birrumi ya khillani, isipokuwa ile maana iliyokuja katika surat Rum, ewe kipenzi changu. Anal barriyata ma'al imrani, amekusudia barriya kule sehemu ambazo ni za maporini, ma'al imrani pamoja na mijengo, sehemu za mijini, yani amekusudia bara na pwani kama ilivyokuja katika baadhi ya tafsiri. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.